Ndani yako. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumza habari ya Mungu. Mungu yuko katika umoja kwenye ile nafsi yake tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na hao wote ni umoja. Mahali alipo Mungu Baba, Mungu Roho yupo, Mungu Mwana yupo. Mahali alipo Mungu Roho, Mungu Baba yupo, Mungu Mwana yupo. Mahali alipo Mungu Mwana, Mungu Roho yupo, Mungu Baba yupo. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hebu sema neno hili, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ana sifa zote za kimungu.
Zote.
Tamka maneno haya, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ana sifa zote za Mungu.
Sifa zote za Mungu.
Haleluya. Katika zile sifa kuu tatu zinazokuja na zingine zinazofuata, Roho Mtakatifu ana sifa zote za Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Hiyo ndio sifa kuu ya Mungu. Shetani hayuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yeye kazi yake ni kuzunguka zunguka huku na kule duniani. Sifa hiyo ni ya Mungu tu. Lakini sifa ya pili ya Mungu, yeye anajua yote. Anajua yote. Sifa kuu ya tatu, yeye yuko kila mahali, hata hapa saa hii yupo hapa. Kwa hiyo hii sifa ya Mungu ndiyo sifa ya Mungu Baba, ndiyo sifa ya Mungu Mwana, ndiyo sifa za Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye yuko kila mahali, hata hapa sasa yupo. Alivyo hapa ndivyo alivyo Nigeria, alivyo hapa ndivyo alivyo Sudani, alivyo hapa ndivyo alivyo Tanga, alivyo hapa ndivyo alivyo Dar es Salaam, alivyo hapa ndivyo alivyo Msumbiji. Kwa wakati mmoja yuko mahali pote, na yeye anajua yote, hata hayo ya kwako Mungu Roho Mtakatifu anayajua. Hata maisha yako, mapito yako, changamoto zako, Mungu Roho Mtakatifu anazijua. Haishi kuzijua yeye. Changamoto zote zinazomhusu mwanadamu yeye anaweza kuzitatua na kuzimaliza na kuziyeyusha zote. Yeye anaweza yote. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, maana yake hapakuwa na kitu. Ukiwa tunafahamu, utupu tunafahamu. Ilikuwa ukiwa, yani haina kitu, ni kama haina sura ya aina yoyote inayoweza ikatambulika sawa sawa machoni pa kila mmoja wetu. Ilikuwa ni kama dunia ambayo ni kama haina umbo na yani haina kitu chochote. Maana yake ndio ukiwa. Anasema na giza lilikuwa juu ya nchi, na giza lilikuwa juu ya nchi. Mahali ambapo hapana kitu, Roho Mtakatifu anafanya kitu. Mahali ambapo ni ukiwa, Roho Mtakatifu anaondoa ukiwa, analeta neema na baraka na uzima na ushindi. Mahali ambapo ni giza, Roho Mtakatifu analeta nuru na mwangaza. Wale waliokaa katika giza, nuru imewazukia. Nuru ya Bwana ikikuzukia, sherehe lazima ipatikane. Nuru ya Bwana ikikuzukia, lazima nyimbo ziimbwe za shangwe na shukrani. Hey, haleluya! Sikiliza, sikiliza, maisha yako hayatakiwi kukaa kwenye ukiwa. Maisha yako hayatakiwi Giza. Maisha yako hayatakiwi kuwa utupu. Lazima vitu vionekane, lazima vitu vipatikane, lazima vitu vitembee, lazima vitu vifanye kazi pamoja na wewe, lazima mambo yaonekane. Nisikilize, wakati gani ulitokea dunia kuwa ukiwa na utupu na giza? Ni baada ya uasi wa shetani. Shetani alipoasi, Mungu akaigharikisha dunia kwa maji yote. Ndio maana wanasayansi wanasema hakuna mahali ambapo hapana maji. Dunia yote imejaa maji. Kila mahali utakapochimba lazima utayakuta maji. Watu wanapasua miamba mikubwa, lazima maji yapatikane pale. Dunia ikawa ukiwa tena utupu. Ule mstari wa kwanza unaosema hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na nchi, sio hii unayoiona leo. Hii imetengenezwa upya, hii imefanyizwa upya kutoka katika dunia iliyoharibiwa ya kwanza. Ule mstari tu wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, koma. Pana miaka mingi sana ipo dunia ya awali iliyokuwepo kabla ya hii. Sikiliza, na hiyo dunia ni kabla mwanadamu hajaumbwa. Mwanadamu ameumbwa katika siku sita za matengenezo, tunaita siku sita za matengenezo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Zile siku sita ni za matengenezo. Sasa Biblia inasema wakati dunia imegharikishwa kwa maji, Roho Mtakatifu aliye mtendaji wa kazi zote za Mungu, Mungu Roho Mtakatifu akaja akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Katulia kwenye vilindi vya uso wa maji. Roho Mtakatifu. Yeye aliwekwa kwa kazi maalum ya kuwa kidole cha Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu, ndiye mtendaji wa shughuli zote za Mungu. Mungu akafanya hivyo, Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu kutulia juu ya vilindi vya uso wa maji ilikuwa ni ili kulinda kipindi hicho cha mpito, kukilinda kipindi hicho cha mpito, ili shetani asije akaibua tena jambo lingine akaingilia uumbaji wa Mungu, wakati Mungu ana mpango mwingine wa kuleta siku sita za matengenezo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana leo kumbuka, unaweza ukasikia wanasayansi wanasema wamegundua vitu fulani ambavyo vina mamilioni ya miaka. Umewahi kusikia hiyo? Vina mamilioni ya miaka wamevigundua, wakati mwingine chini kutoka ardhini wameshavigundua, vina miaka mamilioni. Dunia hii tunayoishi sasa haina miaka mamilioni. Hii dunia tulionayo sasa haina miaka mamilioni. Hayo sasa mamilioni ya hivyo vitu wanavyogundua wanasayansi yanatoka wapi? Ni ile dunia ya wakati ule iliyokuwa imegharikishwa kwa maji. Sikiliza, nataka nizungumze habari za sherehe ya Mungu Roho Mtakatifu ndani yako. Amina, amina, amina.
Amen.
Mungu Roho Mtakatifu ndiye mtendaji wa kazi zote za Mungu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye mponyaji. Mungu Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatetea watu wake. Mungu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawapigania watu wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawashindia wana wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni faraja ya wana wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu Ndiye mfariji katika maisha ya watoto wa Mungu waliokombolewa na damu ya Yesu Kristo. Wanapopita katika mapito magumu, wanapopita katika dhoruba, wanapopita katika shida, mfariji wa kweli ni Mungu Roho Mtakatifu. Mpiganaji mkuu wa vita tulivyo navyo, ulivyo navyo ni Mungu Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye mtendaji mkuu wa kazi zote za Mungu.